Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba Harmonize jana alipofika nchini Kenya aliweza kuonyesha upendo mkubwa sana kwa mashabiki. Hii inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni mtu wa tofauti kabisa. Wapo wengi wasanii ambao wamekuwa wakikutana na mashabiki basi wamekuwa wakionyesha tabia ambazo kwa namna moja ama nyingine sio nzuri, lakini kwa Harmonize imekuwa ni tofauti kabisa. Ameonekana kuwa ni humble, lakini pia yeye ameonekana kusherehekea siku yake ya jana akiwa pamoja na mashabiki. Kama unavyojua jana alikuwa katika show kali pale maeneo ya Embu, mitaa ya Kenya pale, au sio? Na tunaona kuna jengo ambalo inaonekana alilionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba atafanya show, lakini kabla hajafika kwenye show tunaona alipofika pale aliweza kufanya interview na kuna mambo mengi ameweza kuyazungumza kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na why anaenda Kenya kufanya show na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize ameonekana ni mtu binadamu sana. Nikimaanisha binadamu namaanisha kabisa kwamba ni mtu ambaye huwa anajali wengine na kwa namna moja ama nyingine sio mtu ambaye wa kuvimba kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine, kwa sababu tunaona wasanii wengine wamekuwa wakifika katika nchi za watu hata kufanya interview na kwa ni changamoto, na pia wameonekana kuwa busy na mambo yao, lakini pasipo kuwapa airtime mashabiki zao, lakini pia ni kitu gani ambacho anazungumza. Lakini kwa Harmonize ameonekana kabisa kwamba ni kijana ambaye mwenye nidhamu na pia mwenye busara sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ameweza kudominate, lakini pia ameonekana kabisa kwamba hana tatizo lolote. Kwa tafsiri hii basi inamuonyesha kabisa kwamba Harmonize ni msanii ambaye anajua kwamba mashabiki ni akina nani, na hii sio mara ya kwanza. Kwa mfano naweza nikakupa mifano, tunaona alipofika kule nchini Rwanda aliweza kuwagawia pesa watu kadha wa kadha, hasa bodaboda na watu ambao walikuwa karibu na gari lake, lakini tunaona aliweza kuwagawia pesa then baada ya hapo akaweza kuondoka. Sasa isingekuwa ni meneja Chopa basi angeweza kufunguka mengi mengi mengi, lakini kutokana na lebo ya Konde Gang ni lebo ambayo huwa haipendi sana maneno sana mitandaoni, huwa inaangalia content, lakini pia inaangalia msanii anafanya nini na wala sio kujibizana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu katika mitandao ya kijamii tunaona wengine wamekuwa wakitengeneza story ambazo sio za kweli, wamekuwa wakitengeneza habari za uongo. Na kama unaangalia kabisa ni kwamba Harmonize alipofika tu nchini Kenya baada ya kufanya ile interview, lakini baada ya kuulizwa ile tattoo, tunaona manager Chopa akaja kumchukua. Hii inamaanisha kabisa kwamba hawataki Harmonize azungumze chochote kwa sababu Harmonize tunajua mengi ameweza kuyapitia, kwa hiyo anaweza kawapa airtime watu wengine, na kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamrudisha nyuma sana, au sio? Kwa sababu nyota yake ni kubwa mno, au sio? Lakini tunaona vibe ambayo iliweza kutokea pale akila mahindi pamoja na watu, inaonekana kabisa kwamba aliwanunulia mahindi na watu waliweza kusherehekea, walipiga picha naye pamoja. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize ni kijana ambaye anapenda sana mashabiki, na hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuonyesha upendo mkubwa sana kwa mashabiki, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamu alikotokea. Kama hujui basi nakujulisha kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kuhasu sana kuweza kufikia mafanikio yao kwa kutokea maisha ya chini kabisa pasipo na kuweza kusaidiwa na mtu yoyote. Maanake ni kwamba ni mtu ambaye huwa hategemei mtu yoyote kipindi alichokuwa na haso, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri aliweza kuelekea pale katika lebo ya WCB ambayo ilimkuza kimuziki. Baada ya hapo akaweza kujiongoza mwenyewe. Baada ya kutoka katika lebo ya WCB akaamua kutengeneza lebo yake ya Konde Gang, ambapo kwa namna moja ama nyingine anaweza kumsaini Ibra pamoja na wasanii wengine. Lakini sasa hivi tunaona ana hangout mwenyewe na pia anaelekea kufanya show mwenyewe, anafanya kazi mwenyewe na pasipo kutegemea support yote kutoka kwa Simba. Kwa hiyo maanake ni kwamba sasa hivi Tembo anajiweza, au sio? Pesa anayo, mshiko anao, wala hana wasiwasi wa aina yoyote. Lakini katika upande wa mapenzi tunaona ameweza kumbwaga Kajala na Kajala ameweza kuelekea kule Dubai, na kwa namna moja ama nyingine maisha yanaendelea kama kawaida. Wewe una maoni gani kuhusiana na upendo wa Harmonize ambao alionyesha kwa watu wa Kenya? Je, kwa hapa TZ inaonekana je, kwa hakuna watu ambao wanaweza kumuonyesha love au pengine Harmonize kuweza kuonyesha love mpaka aende nchi za nje na kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mtu aina gani?
Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Karibu sana.